Ninaishukuru na kuipongeza timu ya serikali kwa jinsi ambavyo walivyowashirikisha wadau wengi na kwa upana katika zoezi la uandishi wa Dira 2050. Sisi sekta binafsi sio tu kwamba tulipewa nafasi ya kutoa maoni yetu, tulisikilizwa. Na sio tu kwamba tulisikilizwa, maoni yetu yametumika katika kuiunda dira hii. Kwa mfano, wakati rasimu ya kwanza ya dira iliyotoka tarehe 11 Disemba 2024, timu ya kitaalamu na serikali walipendekeza kwamba uchumi wetu ufikie kati ya dola za Kimarekani bilioni 500 hadi 700 ifikapo mwaka 2050. Sisi wafanyabiashara tulitofautiana nao na tukapendekeza kurejea katika jambo hili. Baada ya kutoa hoja zetu, hatimaye ikakubalika kwamba uchumi wetu utafikia trilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Huo ni mfano mmoja tu ambapo jinsi sekta binafsi ilivyoshirikishwa. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo kusema kweli, hii ni dira yetu, ni dira ya taifa ya maendeleo kwa uhalisia wake. Mheshimiwa Rais, sekta binafsi tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyousimamia mchakato huu kwa uwazi na kwa njia shirikishi, na kupongeza zaidi kwa kupata watu sahihi wa kusimamia mchakato huu, kuanzia waziri mahiri Profesa Kitila, Dr. Kida na timu ya wataalamu iliyoongozwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, hakuna shaka kwamba kuandaa dira ya maendeleo ni muhimu. Kuwa na mipango na maendeleo ni muhimu. Kupanga ni muhimu. Kila hatua ya maana ya maendeleo huanzia katika kupanga. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, lazima tukubaliane kama nchi kuwa hatua ya maana zaidi inayotusubiri katika kupata mafanikio tunayotarajia katika dira hii ni utekelezaji.